Pekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuilea nchi yetu hasa kwenye sekta hii ya sanaa. Na sisi tulitengeneza kabisa t-shirt zilizoandikwa "Sanaa ni yako Samia, kazi iendelee." Ndugu zangu, mengi atazungumza Mheshimiwa Waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini mimi niwaombe tu kwa kushirikiana na wenzangu Mheshimiwa Bashungwa na katibu mkuu wetu, tuwaahidi wasanii itatengenezwa sera nzuri kwa kushirikiana na wizara, na mimi niko tayari kutoa ushirikiano ili kuendelea kuboresha haki zenu. Lakini swala la pili niwakaribishe sana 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 The Green City Mbeya. Mbeya ni salama na Mbeya ni tulivu kama mlivyoiona, na naamini mmeenjoy kweli kweli. Lakini kipekee mimi kwa sababu sipendi tena kusimama tena hapa, niwashukuru tu wizara. Kwa kweli wametoa ushirikiano wa dhati kabisa na Bodi ya Filamu Tanzania ikiongozwa na Dr. Kilonzo. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, basi nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wadau waliokuwepo katika maandalizi, hasa kamati ikiongozwa na katibu tawala wetu wa mkoa na wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Asanteni sana, kwa sababu hao wafanyabiashara ndio wametufanya tuwepo hapa. Na mimi natambua uwepo wao, na tukiwaambia jambo lingine basi muendelee kutusapoti. Na bahati nzuri tulichokichangisha basi na mmeona hapa shughuli iliyopo. Asanteni sana wafanyabiashara wote wa mkoa wa Mbeya. Jamani, mimi sina maneno mengi. Mheshimiwa Waziri, Mbeya wewe ni nyumbani kwako. Hii awamu sijui ya tatu nakuja, naamini kwa sababu tunashirikiana vizuri. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea ndugu Innocent Bashungwa na Dr. Abbas. Ni watu wa ushirikiano kupita kiasi. Na kama tukienda hivi, maana yake ni kwamba tutakuwa na matukio mengi zaidi ya pamoja. Na mimi naamini kwa umoja huu tulionao na wizara hii tutafanya makubwa zaidi kwa pamoja, na haki itakuwa inatendeka kwa wasanii wetu.
Mimi kama waziri mwenye dhamana, kwa kweli nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hakufanya makosa kukuteua kama mkuu wa mkoa na kuleta kwenye jiji la Mbeya. Nina mwaka mmoja toka niko kwenye hii wizara, lakini kwa sababu ya ubunifu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimekuja mara nyingi hapa kwenye mambo ya michezo ambayo ana organize kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge. Nimekuja hapa kwenye mambo ya sanaa, na sasa jambo kubwa la kihistoria la tuzo za filamu tunalifanyia ndani ya jiji la Mbeya. Ni kwa sababu tuna mkuu wa mkoa kwanza ana passion na sanaa, ana passion na michezo, lakini pia ni mchapakazi. Kwa hiyo kakaangu, najua umefanya mengi, hujalala, lakini sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakulipa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.